Mimi sijawa mtoto yatima, nina ndugu zangu. Sisi ndio baba, sisi ndio mama. Kwa kweli inatia faraja unapoona watoto wa mazingira, angalia watoto wadogo wadogo kama hivi. Wengine wanautumia muda huu kwenda kwenye viwanja vya starehe, especially leo weekend. Lakini kwangu furaha imekuwa ni furaha kama jina langu, kwamba kujumuika kupata chakula cha pamoja na watoto hawa. Nitoe tu wito kwa watu wote. Kuna mazingira wengine wanatupa chakula, lakini kuna watu wana uhitaji wa chakula. Hicho kidogo unachokitupa, mkate mdogo unaotupa dustbin, kuna watu wana uhitaji. Hasa ukiangalia familia hii, kidogo kinawapa faraja. Na watoto hawa ni sawa na watoto wetu walioko majumbani kwetu. Hakuna mtoto maskini, sote ni watoto wa kufanana wa aina moja. Kwa hiyo nawahimiza Watanzania wenzangu wenye kuguswa, hao watoto hawana baba, hawana mama. Na nipongeze sana aliyeanzisha hiki kituo cha kulea watoto yatima. Ni watoto wengi na wenyewe wanatamani kuyaishi maisha ya kila mtu ambao ni maisha mazuri. Ukiangalia watoto hao wote wana ndoto za kuwa yoyote. Wengine wanatamani, hapa nimemsikia mwingine anasema ni Zuchu, mwingine anataka kuwa Samia hapa. Kwa hiyo kila mtoto ana ndoto za kuwa mtu yoyote, kutafuta mtu ambaye ni role model wake tunasema. Kwa hiyo mimi niwahimize Watanzania wenzangu, tujumuike, tuache mambo mengine ya kuneneana ubaya, kuzushiana ubaya, tujumuike kupata baraka, na baraka hizi ndio zinatufanya sisi kufanikiwa kwenye maisha yetu. Wengine wanasema labda furaha anapata kwa namna nyingine, lakini mimi furaha yangu na namna yangu ya kupata pesa ninavyojitoa hivi. Na ndio maana nitaendelea kufanikiwa na nitaendelea kupata kila ninachokihitaji. Na pia tushukuru Mheshimiwa Rais wetu. Ametengeneza mazingira rafiki ya kupata elimu. Hawa watoto wote, tuna watoto 80 hapa. Saa hizi mwanzo walikuwa wanaweza kukoswa hela ya ada na nini, lakini sasa hivi amejenga shule kila kata. Tunaamini watoto hao watapata hiyo fursa ya kusoma. Sasa hivi sisi ambacho tutakiwa kuwasaidia labda ni nguo, lakini ada ni free, hakuna ada. Kwa maana hiyo zamani ulikuwa unasikia karo karo, lakini sasa hivi hakuna jambo la karo. Mpaka tumelisahau, na hata ukimuuliza mtoto kuna kitu inaitwa karo, hayupo, haijui. Kwa maana hiyo tujitokeze watu wote, tuunge mkono. Hawa watu wanahitaji chakula, hawa watu wanahitaji mavazi, kulala sehemu nzuri kama sisi tunavyoweza kunani. Badala ya kutumia hiyo hela wakati unaangalia kununua pombe kali au waini nzuri, hebu chukua hata 1% tu ya hiyo hela ilete kwa hawa watu, ina msaada sana. Na mimi nitoe wito watu wote ambao tunaelekea, watu wote tunaompenda Mheshimiwa Rais, tunaitwa chawa wa Mheshimiwa Rais, tuwe chawa kwenye maisha ambayo anahitaji kuyaishi Mheshimiwa Rais. Na ukifuatilia hata yeye alisema ameishi kwenye historia hii hii, historia ya kukataliwa. Alitupa story ya Morogoro na sehemu zingine. Hebu tujitoe sasa, tunaotaka kumuunga mkono, tusimuunge mkono kwenye majambo yake ya kwenda Mlimani City, kwenye kumbi ambazo ni za gharama kubwa. Badala ya kujitoa mchango wa kulipia milioni 30 na kitu kwenye ukumbi kumuonyesha tunamuunga mkono, hebu tujimunge mkono kwa kuwasaidia watoto yatima kama hawa. Hii ndio ilipo sawabu na ambayo inaweza kuiokoa taifa letu. Dua za hawa watoto leo, mimi nimepata dua na nimekuwa na wivu kwamba dua hii niliyoipata nimejisikia kabisa nina amani na nina baraka. Na mimi nawakumbusha watu wote, tuje. Baraka unazozipata hapa ni baraka za pekee. Ni baraka za watu ambao hawana hatia. Katika maandiko yetu yote watoto huwa hawana kosa. Hawajatamani kuishi maisha haya. Hakuna mtoto yeyote aliyetamani azaliwe aje aishi yatima, hayupo. Na mimi kama nilivyoeleza hapo awali kwenye maisha yangu ya kila siku, nimeishi kwenye maisha ya namna hii. Nimeachwa mdogo nikiwa na miaka 3, lakini leo nimefika hapa na wengine wananiona nimepata elimu, nimepata masters, nimekuwa mtumishi wa umma. Natamani sasa na hawa kueneza hizi baraka na namna nilivyosaidiwa na mimi kusaidia watoto hawa. Na tuungane watu wote. Hakuna ujanja wala kubezana wala kusemana au kusema kwa mtu eti furaha labda anajionyesha. Hapana, haya maisha sio ya kujionyesha, ni maisha ya moyo, ya wito, sijui nini. Hata ule ushindi wangu wa kipindi kile ni kwa sababu ya baraka hizi. Mtambue hivyo. Hakuna mtu atakaye kuja kusema alinipa hela. Hakuna aliyenipa hela na hakuna mtu nishawahi kumwomba hela, ila ni kwa sababu ya kuishi na jamii hii. Sio, umeelewa ndugu zangu? Na mimi namshukuru sana Mheshimiwa Rais, amekuwa mtu mwenye ungwana, mwenye roho ya pekee sana.
Sisi tumeficha siri za maisha yetu. Kila mtu hapa ana historia ya maisha yake. Tunacheka barabarani, tunavaa vizuri, lakini ukiangalia historia yetu ina mengi yamejificha. Kwa hiyo mimi nitoe wito, tusiumizane, tuombeane, tuishi upendo wa Utanzania wetu na tusaidiane wenye walio na uhitaji, tuwasaidie, tujitoe kabla ya kufanya mambo mengine, na tutoe kile ambacho tunakipenda, sio kilichosaza. Ndio sadaka njema. Yaani usitegemee kwamba ukaleta nguo ambayo umeichoka. Mimi natoa hela yangu hii inayoniuma. Yaani wanasema toa sadaka inayofanyaje? Inayokuuma. Inawezekana unakuta nimetoa hela yote ambayo nilikuwa nayo kwenye akiba kwa ajili ya kushare furaha na wenzangu weekend ya leo. Kwa hiyo mimi nitoe pongezi na nawakaribisha sana tupate chakula cha pamoja tukiwa tuna enjoy na watoto. Zuchu vipi?
Pia leo tunapata ugeni kutoka kwa Mr. Fahad Fahari, amekuja leo kututembelea na kula na watoto yatima. Tunashukuru sana. Mgeni huyu ametoka kwa mlezi wetu, mwenyekiti wa kina mama JUAKITA hapa Dar es Salaam, ndiye ametuletea mgeni huyu kuja kututembelea na kufurahi na watoto. Siku zote huwa tunamwombea Mr. Fahad Fahari, lakini hatujawahi kumjua. Ndio leo tumemjua kwa mara ya kwanza, kwa tunashukuru sana kwa msaada wake aliokuja leo kwa kutembelea na kuwafurahisha watoto na kuwalisha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Hadija Saidi Ali, ni mtoto ninayelelewa katika kituo cha New Faraja Orphanage Center. Ninasoma darasa la 7 katika shule ya msingi Mianzini. Sisi hapa ndio tunafundishwa madrasa, lakini kwa mimi kama mimi na wenzangu pia tunatoa shukrani zetu za dhati kwa kutulisha leo. Mwenyezi Mungu awazidishie kila la heri, mlipotoa aongezee, kwenye kazi zenu awazidishie, na tunazidi kuwaombea dua. Mwenyezi Mungu awape umri mrefu na wenye manufaa. Amin.
Kwa mimi kama mtoto wa kituo hichi najisikia furaha sana, najisikia vizuri, najisikia amani na ninatoa shukrani zangu za dhati. Tunashukuru sana Mungu amzidishie kila alipotoa, Mungu azidishie na nyie. Tunashukuru sana kwa chakula hiki, Mungu awalipe.